Kitendo cha kuachika kwa ndoa ni jambo ambalo linatokea katika jamii zetu kila kukicha. Kuachana na mpendwa wako kunasababishwa na kutoelewana baina ya wahusika wawili. Swali ni je, muda gani umeishi na huyo mpendwa wako? Vitu gani ukiachana na mpendwa wako utavipoteza? Ukishapata majibu sahihi ndio utagundua kuwa mahusiano yana maana sana katika maisha ya binadamu. Pia utafahamu kuwa kitendo cha kuachana na mpendwa wako ni jambo ambalo linakupatia kidonda moyoni mwako, kamwe hakiwezi kupona. Mimi naitwa Rosemary, umri wa miaka 50. Kazi yangu ni mwalimu wa sekondari. Mume wangu anaitwa Ivan, ana umri wa miaka 58, naye ni headmaster wa shule ninapofundishia. Nina miaka 20 nikiwa na Mr. Ivan, tukiwa katika ndoa. Ndani ya hizo miaka tumeweza kununua shamba na kulima kijijini kwao. Tumejenga nyumba za kupangisha 4. Tumeshirikiana kujenga nyumba ambayo tunaishi kwa sasa. Nilichukua mkopo wa benki na yeye alichukua mkopo wa benki kwa ajili ya kuandaa maisha yetu baada ya kustaafu. Pesa hizo ndo tuliamua kufanya hivyo vitu, kununua usafiri wa kutembelea, na maisha yalikuwa mazuri, ila tu baada ya kufanya hivyo mume wangu alianza kubadilika na kujigamba kuwa mimi sina chochote kile. Alifanya hivyo kwa sababu nilipokea pesa ya mkopo, nilimkabidhi mume wangu, hivyo kila kitu kilikuwa kwa majina yake. Majigambo na maneno machafu kutokana kwa mume wangu ilininyima amani kazini pamoja na nyumbani pia. Kila nikiuliza kitu chochote kuhusu nyumba zetu sipati jibu lolote, hadi ikafikia hatua mimi napanda pikipiki kwenda kazini, yeye anaendesha gari na hataki kuniweka kwa gari. Hata tukiwa narudi kutoka kazini, yeye anaweka marafiki zake na mimi napanda bodaboda kurudi nyumbani. Mwenendo wa maisha hayo ulikuwa mgumu kwa sababu ni maisha ambayo sikuzoea. Nilivyokuwa nafikiria kuanza maisha yangu pekee, natazama upande wa pili kitu gani naweza fanya, hali ya kuwa nina mkopo benki, kila mwezi wanakata pesa kutoka akaunti yangu. Nyumba tulizojenga na mume wangu hataki nipate hata 100, siwezi olewa tena, nimeisha zeeka. Haya yote maswali yanifanya nitafute usaidizi wa ajira ya kubaki na mume wangu, pia nipate matunda ya jasho langu. Moja kwa moja nilitembelea website yao ili niweze kutambua wanapatikana wapi, pia namna gani naweza pata wasaidizi. Ndipo niliona kuwa dokta wanatatua shida mbalimbali kama kupata kazi, nguvu za kiume, shida za kupata mtoto, kusafirisha nyota, kurudisha mpenzi na kuridhisha upendo na amani katika familia. Nilivyoona hivyo nilichukua simu yangu na kumpigia dokta ili niweze kupata usaidizi wake. Niliongea na Dr. Kiwanga na kumwambia nahitaji kufika ofisini kwake Kericho. Dokta aliweza kunikaribisha na baada ya wiki 2 niliweza fika ofisini kwake Kericho, Kenya. Nilipata matibabu kwa siku 2 kisha nikarudi tena nyumbani. Dr. Kiwanga aliniambia kuwa wiki hiyo hiyo ambayo nimepata matibabu, majibu yangu nitayapata kwa wiki hiyo hiyo. Kabla ya wiki haijaisha, mume wangu aliniomba msamaha na kuniambia kuwa nianze kusimamia mali zetu. Nilipata furaha sana moyoni mwangu kusikia maneno kama hayo yanatoka mdomoni kwa mume wangu. Na kwa sasa mume wangu ananiheshimu na kunipenda kama mwanzo tulivyokuwa na tumeoana. Asante doctors kwa kunitatulia shida yangu ambayo nilikuwa nayo na nilikuwa sipati ufumbuzi wowote kwa muda mrefu. Hakika wanawake ni jukumu letu kulinda familia zetu, na kitendo cha kuachika kwa ndoa ni kitendo ambacho hakiwezi kukubalika katika jamii. Huyo ni mama wa miaka 52 kutoka pale Kenya ambaye ameweza kupata suluhisho la ndoa yake. Na hii ni simulizi fupi tu ambayo tumekuletea hapa Ink Media Online TV. Nini maoni yako kuhusiana na simulizi hii? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.